Tatu.
Wakina mama vigelegele basi.
Guruma. Oh. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Baada ya kazi hiyo nyeti, najua sasa utaruhusu maswali na maoni kutoka kwa wananchi, lakini naomba ili kuna baadhi ya mambo yasije kwenye maswali, nitoe matangazo tu machache ya vitu vinavyoendelea. Kwanza, uliniambia wananchi wanaona tabu kuzunguka kituo cha afya ile njia ya pili. Tumeishafanya utaratibu na watu wa mipango miji walikuja kutuonyesha. Tumeanza kufungua barabara upande wa pili pale tulipoweka container, tutaweka geti upande huu wa pili ili wakifika sokoni wavuke waende hospitali.
Jamani, mlinituma mkunituma? Mlinituma mkunituma?
Mheshimiwa Diwani, la pili, kumekuwa na malalamiko ya vivuko na uchakavu wa barabara hasa hii pipeline, kwa sababu imekuwa ngumu kuihudumia na wao wameweka masharti magumu. Ulituambia tulifanyie kazi. Tuliwaita watu wa pipeline, tumefanya nao kikao na walisema tuwasilishe barua ili mwaka huu wa bajeti waone namna ya kuyafanyia kazi maeneo yote korofi ndani ya kata ya Ruaha. Tumekwisha fanya hivyo Mheshimiwa Diwani.
Jamani, mlinituma mkunituma? Ni kero sio kero? Asante.
Mheshimiwa Diwani, kulikuwa na tatizo la namna ya kudhibiti utoro na mambo mengine kwenye shule za JJ na Ipogoro na kituo cha elimu maalum ambapo kumekuwa na uhalifu mkubwa wa vifaa vinavyowekwa. Ulielekeza kwamba tufanye utaratibu tudhibiti eneo hilo, na wewe mwenyewe umeongoza, amepatikana mdau na hivi sasa unajengwa uzio, umeanza kujengwa, na mdau ameahidi kwamba akikamilisha awamu ya kwanza ataenda na awamu ya pili ili shule zetu zote mbili ziwe ndani ya uzio, watoto waweze kusoma kwa usalama.
Zangu hiyo pongezi ziende kwa kamati yetu ya maendeleo ya kata. Wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, simameni. Watu hao ndio walionituma na kunishauri kufanya lile jambo na uzio unaendelea kujengwa. Jamani, raha sio raha? Raha sio raha? Waheshimiwa sana hawa walinishauri na wakaniambia fanya uwezavyo kuhakikisha tunapata uzio hapa ili watoto wetu waweze kusoma wakiwa ndani ya uzio, na hilo nimelitekeleza na linaendelea. Asante, tukae na waheshimu sana wajumbe wa.
Asante. Na uzio wa Rotary Iringa Rotary Club ndio wanaendelea kujenga. Lakini Mheshimiwa Diwani, kulikuwa na matatizo uliyoeleza ya bweni la chakula kwa watoto wa elimu maalum, ambapo jengo la bwalo la chakula, kwa sababu mabweni hapo tunaendelea kuyajenga. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwamba watoto wataendeleaje kusoma wakati bwalo hakuna. Umefanya jitihada, tumepata ufadhili kutoka kwa ASAS wa zaidi ya shilingi milioni 112. Hivi sasa bwalo la chakula linapauliwa.
Ndugu wananchi, tulikubaliana na kazi imefanyika, na sasa mkienda kutembelea pale bwalo letu lipo kwenye hatua za upauaji, lakini tumefadhiliwa na ndugu yetu ASAS. Kwa hiyo makofi basi kwake, ili siku nyingine nikienda kumuomba tena aseme hao watu wana shukrani.
Mheshimiwa Diwani, mazingira ya ofisi yalikuwa magumu. Ofisi ilichomwa, ilikuwa ya hovyo sana, na kwa kweli hali ilikuwa ngumu sana hata kutoa huduma. Wananchi wenyewe walikuwa wanakuja pale, tuna shida kubwa, lakini maboresho yameanza kufanyika. Kwa sasa tunaendelea na kuweka tiles kwenye vyoo, lakini tumekwisha piga rangi kwenye sehemu kubwa ya jengo ndani na nje. Tumeziba maeneo yaliyokuwa yanavuja. Hivi sasa tunaendelea kutafuta tiles kwa ajili ya kuweka chini kwenye jengo la ofisi ili tupate furniture, jengo liweze kufanya kazi vizuri.
Ndugu zangu, hizo ni moja kati ya hatua ambazo tuliona ni muhimu kuzichukua kwa sababu ofisi yetu ilipata madhara wakati ule na ninyi mnakumbuka, lakini kwa nimepokea maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali kwamba sasa hawaelewi shida zao wazipeleke wapi kwa sababu hamna ofisi. Kwa hiyo tulifanya juhudi na ili nikupongeze mtendaji. Jamani, makofi kwake mtendaji. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwenye swala hili la ofisi, ndugu yangu huyu ameweka msuli wa kutosha. Ongezeni makofi basi. Asante.
Mheshimiwa Diwani, wananchi walikuwa wanalalamika juu ya huduma za vyoo pale kwenye kituo cha afya sana, hasa vyoo vya nje kwa wageni wa nje ukiacha maodini.
Lakini kwa yako kwenye kamati ya uendelezaji wa kituo, ukamilishaji wa matundu ya vyoo vya nje unaendelea. Jengo limeisha pauliwa na sasa ukamilishaji unaendelea.
Jamani, ofisi ndogo ile muhimu sio muhimu? Na sasa tunakaribia kuikamilisha ili iweze kuanza kutumika.
Mheshimiwa Diwani, la mwisho ni msisitizo wako ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za soko. Bidhaa nyingi wananchi wanahangaika kupanda milima kwenda mjini kutafuta masoko ya mjini. Lakini hapa Ruaha tuna soko letu linaweza kuhudumia kanda yote hii ya chini. Kwa hiyo la kwanza tumeanza kuboresha wale waliochukua vibanda. Na wewe mwenyewe ulitoa maelekezo. Wengi wameanza kulipa kodi na kumalizia vibanda. Ila tu ni tangazo kwamba kwenye mwaka huu wa fedha kuanzia mwezi huu wale walioshindwa kuendeleza walichukua kijanja janja. Tunawajua wengine walijipa tu vibanda 10 vingapi, tutawanyang'anya, tutawapa wananchi wengine waweze kufanya.
Jamani, Rubaya we lulu. Rubaya we lulu. Lulu lazima tuonyeshe yani tulipo, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani, naomba sasa nikurejeshe nafasi. Najua yako mambo mengi kwenye sekta ya elimu yanaendelea, maboresho ya madarasa ambayo ukarabati Ipogolo, tunajenga kituo cha walimu pale JJ, kituo cha elimu na mambo mengine. Lakini nikurejeshe nafasi ili uruhusu maoni na maswali kutoka kwa wananchi kisha tuhitimishe mkutano. Karibu.
Duma. Abanyakilambo lutogo lwa Duma. Tumeanza kusahau asili yetu, yani wangekuwa wameshainuka hapa, tumedua we, tunakiwasha we, si ndio ndugu zangu eh? Haya ndugu zangu, baada ya maafisa hawa kuja kutueleza yale ambayo yalikuwa ni muhimu ulikuwa unafikiri uko sahihi, lakini kutokana na maelezo yake Bwana Malekela na dada yetu Zera umegundua kuna sehemu hauko sahihi. Sasa huu ni wakati sasa wa kuuliza maswali yako na upate majibu, kwa sababu tumeleta kliniki hii makusudi ili kuondokana na hizi kero kwenye kata yetu ya Ruaha. Hapo vipi? Hapo vipi? Haina kuchoka, si ndio eh? Haina kuchoka, si ndio eh? Mambo mazuri huwa hayachoshi. Sasa nitoe fursa hii kwenu wananchi, yule mwenye maswali basi aulize ili mabwana waweze kutupa ushauri na majibu. Asanteni sana, nitaongoza. Naomba nikae sasa wakati naendelea kuongoza maswali.
Kwa jina naitwa Haruni Seif Chaduma. Mimi niko kwa swali langu kwa afisa mipango miji. Ipogoro D inatokea. Nasema kwenye upande wa ukarabati. Mimi nyumba yangu inavuja, nataka nipande pale juu nizibe. Gundi nayotumia shilingi 6,000. Gharama nayotakiwa kwenda kutumia kule ili niombe kibali inazidi 6,000. Sijui hapo mnatusaidiaje bwana mipango miji kwenye kibali.
Kwa majina naitwa Pascal Kitosi, nimetoka mtaa wa Chuo. Maswali yangu yako upande wa kodi ya pango.
Yako mangapi maswali?
Ni mawili tu.
Haya, karibu.
Sawa. Swali la kwanza, sisi ambao tupo kwenye upande wa nyumba ambazo ziko squatter. Kipindi cha nyuma tulipewa zile fomu kwa ajili ya kulipia kule TRA. Sawa? Na tulienda tukalipia. Mara ya pili wakaleta tena fomu nyingine kwa mfumo mwingine. Sawa? Baada ya tatu ikaonekana kule kwenye squatter kuna mfumo mwingine. Sawa? Hapo tunasaidiwaje? Na nyumba zile kule hazina umeme kama wengine wana umeme wanalipia kwa kupitia njia za umeme. Hapa tunasaidiwaje sisi ambayo hatuna umeme na mtiririko ule wa nani wa kulipia TRA utakaa namna gani?
Asante. Swali la pili. Ulisema yako mawili au umeunganisha yote?
Nimeunganisha yote kwa pamoja.
Asante.
Asante.
Karibu mama yangu.
Mimi kwa jina naitwa Lucy Nziku, Lucy Stephanie Nziku. Mimi nilikuwa nauliza swali nasema hivi, watatusaidieje? Kwa sababu nasema wengine walikuwa na ofa ndio wafike kule, lakini sisi je, ambaye hatukuwa na ofa tutafanyeje?
Ndo wafike ofisini. Je, wale ambao hawana ofa watafanyaje?
Asante. Ehe, kulikuwa na mikono huku, karibuni.
Kwa majina naitwa Fabian Mdeke, natokea mtaa Mwagongo. Ni mdau wa mipango miji na pia ni na declare interest, ni mchoraji wa ramani za majengo. Kwa mfano huku mtaa wetu wa Ipogolo, yani uko tu squatter, yani ni unsurveyed, yani vichochoni vingi. Na kanuni za mipango miji kwa kawaida huwa inatakiwa tukiomba kuja kupimiwa ni lazima at least kila nyumba ifikike kwa barabara. Sasa mtatusaidia, yani itakuwaje, yani kitafanyika kitu gani au kwa maana ya ili kila nyumba ifikike kwa barabara, na hizi nyumba zetu ziko tu squatted yani. Yani sijui nisemaje. Kwa maana ya ili barabara ili kila nyumba ifikike, of course itatakiwa angalau hata watu waweze kufidiwa, kwa sababu lazima kuna nyumba fulani zitatakiwa kubomolewa ili angalau kila mtu afikike. Je, mtatusaidiaje sasa ili angalau hao watu ambao nyumba zao zitatakiwa kuangalau tupate ile barabara, tutasaidiaje kuweza kufidiwa hao watu? Jamani, nitaka nijue hilo tu. Kwa mfano kama tumeleta barua kuomba kupimiwa maeneo ya squat.
Asante. Kwa kifupi amesema nyumba mtaa wa Mwagongo zimejengwa kiholela, na kwa mujibu wa utaratibu ili waweze kupimiwa ni lazima zifikiwe kwa barabara. Sasa fidia yake itakuwaje au itafanyikaje? Majibu watakuwa nayo wataalamu, ndio maana wapo. Ehe, mwingine?
Haya. Naitwa Irene Matthew Silongola. Mimi ni ratiba tu hiyo ya Jumapili itakuwa saa ngapi Ipogolo B?
Ah, okay, asante. Dada wa ratiba, utajibu baadaye hiyo ratiba ni saa ngapi Jumapili. Haya mama atakujibu. Ehe, karibu mwingine.
Kwa jina naitwa Deo Kilienyi, natokea mtaa wa Tagamenda. Mheshimiwa, swali langu liko hivi kama ifuatavyo kwenye kamati ya ardhi. Sisi mtaa wa Tagamenda ni squatter. Tuna zaidi ya miaka 2 sasa. Walikuja watu wa ardhi, tuliwaomba, mwenyekiti wetu alijaribu kuwashauri, wakaja wakatupa elimu kwamba hawawezi kuja kupima kwa mtu mmoja mmoja. Wakatuambia kwamba kwa mtu mmoja mmoja ni gharama kubwa, isipokuwa tunawashauri mtafute shilingi 1,130,000 kwa kila mwananchi ili kuja kupimiwa. Mheshimiwa, mpaka tunavyoongea hivi sasa watu wamewekwa fedha zao kule, wengine wana kipato cha chini sana, miaka 2 sasa. Sijajua mpaka sasa hivi ilikuwa ni kiki kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu ilikuwa kabla hata uchaguzi. Nafikiri muda ule wamekuja kuja sana, kusanyeni fedha, zikifika hata robo yake sisi tutakuja. Kwa hiyo swali langu nilikuwa nataka nijue, Mheshimiwa Diwani, kwa sababu ndipo umelikutia hili, hukuwepo, alikuwepo aliyostaafu. Naomba fuatilia hili jambo kwa sababu kuna watu wanaumia na fedha zao zipo pale. Tulifungua akaunti, walitushauri wenyewe kwamba fungueni akaunti ili sisi tukishafika sehemu mtatuambia kwamba nimejipanga pangaje, tuje tuwalasimishie. Hati zile zitatolewa kwa mfumo. Sijui kama naeleweka. Tutakuja kurasimisha kwa wote baada ya kuta ulipaji ule unasuasua, kwamba watakuja kurasimisha, ila hutapewa hati kama hujaingiza zile fedha ambazo zinastahili. Tulikubaliana nalo. Sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea, kuna wananchi wengi sana wapo hapa wananung'unika juu ya hili kwa sababu fedha zao zimekaa kule hazina kazi. Angalau hata wangenunua unga kwa watoto waendelee kula kuliko fedha zikae kule, upimaji hakuna, imebaki historia tu. Nilikuwa naomba mheshimiwa, kama inawezekana kwa mtaa wa Tagamenda, sijui mitaa mingine, ila sisi tuishachangiza fedha zipo zaidi ya milioni kama na laki kadhaa kule benki. Langu ni hilo. Asante sana.